Na rais wa Korea Kusini asema mazungumzo yoyote na Korea Kaskazini yanapaswa kuwa ya dhati. Habari kamili. Kiev. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres atakutana na viongozi wa Ukraine na Uturuki kesho ili kutathmini utekelezaji wa mkataba ulioruhusu kuanza kusafirishwa tena kwa nafaka ya Ukraine pamoja na njia za kidiplomasia za kukomesha vita nchini humo. Guterres atafanya mazungumzo katika mji wa magharibi mwa Ukraine wa Lviv na Rais Volodymyr Zelensky na mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema watajadili kuhusu suluhisho la kisiasa kwa mzozo unaoendelea.
I mean, there will be obviously, there are a number of issues that will be raised.
Kutakuwa na masuala kadhaa ya mahusiano ya pande mbili. Kuna masuala kadhaa ambayo yatajadiliwa.
The conflict in general, the need for a political solution to this conflict.
Mzozo huo kwa ujumla, haja ya suluhisho la kisiasa kwa mzozo huu.
I have no doubt that the issue of the nuclear power plant, the fact-finding mission, and others will be raised.
Sina shaka kuwa swala la kinu cha nyuklia, ujumbe wa kutafuta ukweli na mambo mengine yatajadiliwa.
Guterres kisha atazuru mji wa bandari wa Odessa nchini Ukraine siku ya Ijumaa, ambayo ni mojawapo ya bandari tatu zinazotumika kusafirisha nafaka kabla ya kuelekea Uturuki. Moscow. Kiongozi wa upinzani wa Urusi Alexei Navalny ametoa wito kwa nchi za magharibi kuwawekea vikwazo vikali mabwenyenye wa Urusi wakati vita vya Moscow dhidi ya Ukraine vikiendelea bila kukomeshwa. Navalny ameandika kutoka gerezani anakozuiliwa kuwa vikwazo vinahitajika ili kumlazimisha mvamizi kusitisha vita. Amesema vinatumika kumwekea mbinyo anayeshambulia. Amesema mbali na vikwazo vikali vya mafuta na gesi, ni muhimu pia kuwalenga watu binafsi. Berlin. Maafisa nchini Ujerumani wameendelea kuelezea hasira yao kuhusu matamshi yaliyotolewa na rais wa mamlaka ya Palestina Mahmud Abbas aliyesema vitendo vinavyofanywa na Israel dhidi ya Wapalestina ni sawa na mauaji ya kimbari yaliyofanywa dhidi ya Wayahudi. Balozi mpya wa Ujerumani nchini Israel Steffen Seibert amesema kauli za Abbas sio sahihi na hazikubaliki. Ameandika kwenye mtandao wa Twitter kuwa Ujerumani haitawahi kuunga mkono jaribio lolote la kukanusha uhalifu wa mauaji ya kimbari dhidi ya Wayahudi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesisitiza tena kwenye Twitter leo kuwa amekasirishwa na kauli hizo za Abbas alizoziita kuwa zisizovumilika. Abbas hapo jana alituhumu Israel kwa kufanya kile alichokiita kuwa ni mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina sawa na yaliyofanywa dhidi ya Wayahudi wakati wa mkutano wa waandishi wa habari na Scholz mjini Berlin. Abbas alisema Israel ilifanya au imefanya matukio 50 ya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina katika maeneo 50 ya Wapalestina tokea mwaka wa 1947. Seoul. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol amesema leo kuwa mazungumzo na Korea Kaskazini hayapaswi kufanywa kwa maonyesho ya kisiasa bali kuchangia katika kuleta amani. Amesema hayo katika kikao cha waandishi wa habari kilichogusia masuala mengi wakati wa kuadhimisha siku 100 za kwanza tangu aingie madarakani. Yoon amerudia nia yake ya kutoa msaada wa kiuchumi kwa mpango wa awamu kwa Korea Kaskazini kama itasitisha utengenezaji wa silaha za nyuklia na kuanza kuondoa zana hizo, akiongeza kuwa amekuwa akiitisha mazungumzo na serikali ya mjini Pyongyang tangu alipoanza uongozi wake. Matamshi ya Yoon yameonekana kuwa ya ukosoaji kwa msururu wa mikutano ya kilele iliyomhusisha mtangulizi wake Moon Jae-in, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un na rais wa Marekani kwa wakati huo Donald Trump. Mapema leo Korea Kaskazini ilifyatua makombora mawili ya masafa marefu kutokea pwani yake ya magharibi, siku moja baada ya Korea Kusini na Marekani kuanza mazoezi ya pamoja ya awali kabla ya kuanza upya luteka za kijeshi zilizositishwa chini ya utawala wa Moon. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Rio de Janeiro. Kampeni za uchaguzi wa rais nchini Brazil zinaendelea huku rais wa zamani Luiz Inacio Lula da Silva akiongoza kura za maoni ya umma dhidi ya rais aliyeko madarakani Jair Bolsonaro. Da Silva ambaye aliitawala Brazil kwa mihula miwili kati ya mwaka 2003 hadi 2010 alifungua kampeni yake rasmi jana ya kuwania tena wadhifa huo kwa mkutano kwenye kiwanda kimoja cha kutengeneza magari nje kidogo ya mji wa Sao Paulo. Kwa upande wake, Rais Bolsonaro alihutubia mkutano wake wa kwanza wa kampeni katika mji wa Juiz de Fora, eneo ambalo alishambuliwa kwa kisu na mtu mwenye matatizo ya akili wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2018.
Kulingana na matokeo ya kura za maoni ya umma yaliyochapishwa siku ya Jumatatu, Lula anaongoza kwa asilimia 44 dhidi ya Bolsonaro mwenye umri wa miaka mwenye asilimia 32, lakini wapiga kura wa Brazil watafanya uamuzi rasmi katika uchaguzi wa Oktoba 2. Yangon. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Myanmar ameanza mikutano na maafisa wakuu wa utawala wa kijeshi hii leo. Hata hivyo, hajajibu maswali kuhusu kama atakutana na kiongozi aliyeondolewa madarakani Aung San Suu Kyi. Umoja wa Mataifa unasema ziara ya Noeleen Heyzer iliyoanza jana katika nchi hiyo inayokumbwa na mzozo itaangazia hali inayozorota na wasiwasi wa sasa pamoja na maeneo ya kipaumbele ya jukumu lake. Suu Kyi mwenye umri wa miaka 77 amekuwa kizuizini tangu mapinduzi ya kijeshi na Jumatatu wiki hii alipewa kifungo kingine katika mahakama ya kijeshi kilichofikisha adhabu yake kwa jumla kuwa miaka 17 jela. Heyzer anatarajiwa kukutana na waziri wa mambo ya kigeni na mkuu wa jeshi Min Aung Hlaing baadaye leo. Tunis. Matokeo ya mwisho ya kura ya maoni yenye utata inayoipa mamlaka makubwa ofisi ya rais wa Tunisia Kais Saied yameonyesha kuwa ni asilimia 94.6 ya kura zilizounga mkono. Tume ya uchaguzi imesema wapiga kura waliidhinisha kwa wingi katiba mpya wakati ikitangaza matokeo ya mwisho ya kura hiyo ya maoni iliyofanywa Julai 25. Rais wa bodi ya tume hiyo Faruk Bouasker amewaambia waandishi wa habari kuwa katiba hiyo imeidhinishwa na watu milioni 2.6. Idadi ya wapiga kura waliojitokeza ilizingatiwa kuwa ya chini mno ikiwa ni asilimia 30.5. Kura hiyo ya maoni ilifanywa mwaka mmoja baada ya Saied kuwafuta kazi mawaziri na kulivunja bunge katika kile wapinzani wamesema ni mapinduzi. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.